Jina langu naitwa Ali Diengo. Ninaishi katika wilaya ya Kisarawe katika kijiji cha Mloganzila. Mkabala na nyumba yetu kulikuwa na mama mmoja fundi cherehani. Mara kadhaa alipenda kunitania na kuniita mume wake. Wakati mwingine nilipoenda kumhadithia mama, alicheka tu na kuniambia kuwa yule akili zake hazikuwa sawa. Nikawa namuuliza mama, watu waliwezaje kumwamini na hata wakampelekea nguo zao ili awashonee? Mama akaniambia kuwa zile nguo hazikuwa za watu, bali yeye mwenyewe tu aliamua kujishonea. Basi nikapita kesho yake pale ofisini kwa yule mama na kusogea karibu kabisa na eneo alilotundika nguo zake. Ndipo nikagundua nguo nyingi alizokuwa ameziunganisha ni vitambaa tofauti tofauti na kufanya kuwa shati na suruali. Yule bibi akaniona na kama kawaida yake hakuacha kunitania kwa kunionyesha yale mavazi aliyokuwa ameandaa na kuyaweka katika mdoli, shati na suruali. Akaniambia, haya ndio mavazi yako utakayovaa siku ya harusi yetu ukiwa mkubwa. Nilicheka huku nikikimbia kwa aibu na kwenda zangu nyumbani kumhadithia mama. Mama alicheka sana kama masihara vile. Siku ile ndio ilikuwa siku ya mwisho kumuona yule bibi. Alipotea katika mazingira ya kutatanisha na hata ndugu zake walimtafuta sana bila mafanikio yoyote. Hata wakaamua kumsomea hitima baada ya miaka 5 kupita. Leo nina miaka 22 tangu kupotea kwake. Nimepita nje alipokuwa na ofisi yake na kujikuta natoa machozi. Hii ni simulizi ya Fundi Cherehani sehemu ya kwanza. Tutaendelea na sehemu ya pili. Mtunzi ni Halidi Engo na msomaji wako ni mimi Makomboyasimba Ally Nyika. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 0783 2862 52.